Serikali imesikia malalamishi na maombi ya watu wa Gichugu, na tuseme hii ni pia kama legacy, kwa sababu hapa Gichugu hakujawahi kuwa na barabara hata moja imefikisha kilomita hizo 55. Zile kilomita ambazo zimetengenezwa hapo awali ilikuwa ni barabara ya kutoka Kutus Kianyaga mpaka Kibugu ambayo ilikuwa ni kilomita 30, na ingine ya kutoka pale Kutus kwenda mpaka Kimunye nayo ni kilomita kama 20 hivi. Kwa hivyo hii ndio barabara ya kwanza ile kubwa kabisa kutengenezwa hapa Gichugu, na ndio huwa naita mshipi wa Gichugu ama mshipi wa Gichugu kwa sababu imeshika Gichugu yote, na sio hii peke yake, imeungana na barabara ingine ambayo iko na contractor tofauti pande ile ingine ya Gachege, nayo imeshikana na Mwea, hiyo itakuwa ni ya kilomita 67, lakini kwa sasa hii ni ya kilomita 53. Na ningetaka kusema wale walikuwa wanatia shaka ati kwamba haya yanaweza kuwa ni maneno tu ya kuongea hivi hivi, hayana ukweli, wajue kwamba haya ni mambo ambayo ni ya ukweli, na mimi naongeanga ukweli, na nikifuatilia mambo huwa naambia wananchi wa Gichugu. Kwa hivyo tuko na furaha kwa sababu kutoka sasa area kubwa sana kilomita 53 watatoka kwa matope na watakuwa wanatembelea kwa rami, na tunatarajia hii barabara itasaidia wakaaji wa Gichugu sana, kwa sababu wataweza kutoa mazao yao. Hapa watu wengi wanalima kahawa. Kahawa sasa haitawahi kwama katika eneo ambayo hii barabara inapitia. Watu wanalima majani mandizi area hii, na hata makandamia na hata horticulture. Kwa hivyo itasaidia katika kuboresha uchumi wa eneo hili la Gichugu. Hii barabara ni kilomita 53, na kulingana na zile makaratasi tumepewa na ministry, ile budget imepewa, itagharimu takriban shilingi bilioni 2.
Mbeleni tulikuwa tunapitia changamoto ya kwamba magari zetu wakati kumenyesha mvua zilikuwa zinakwama kwa njia, hakuna gari ilikuwa ipite hii njia. Changamoto nyingine ni kwamba hii njia ikijengwa saa hii ime open up kwa kila mtu, ati mazao yetu ile tunatoa huku kwa mashamba kama kahawa, makadamia, unaona hii ni forest pia, miti yetu ikikatwa, watu wale wanakuja kujivinjari pande hii ya kuangalia Njukiini Forest pia watakuwa na nafasi mzuri ya kuja na kuangalia bila matatizo. Lakini mbeleni hakuna mtu yeyote ungemwambia apite hii njia sababu ya corrugation. Ukikuja kuna mashimo mingi, mahali kwingine huwezi pita, njia zilikuwa zimepotea juu kichaka ilikuwa imeingia kwa barabara. Lakini saa hii barabara imeonekana na watu wa pande hii wameona kama saa hii wamejulikana, kila mtu ako kwa Kenya hii yetu. Kwa hivyo tunashukuru kabisa the national government. Tumeona makuu kwa serikali ya Kenya sababu saa hii tukiangalia ya kwamba nchi bila barabara haina mwelekeo, haina matunda. Sasa tukipata barabara saa hii, serikali ya Jubilee mahali imefika ni kama inamalizia is the big four, sababu hii barabara ni moja ya zile big four projects zile walikuwa wamesema. Kwa hivyo kuna matunda kwa serikali ya Jubilee, na hii matunda hata kama kuna wengine walikuwa wanasema hawaoni hii matunda ya Jubilee inafanya nini, tuseme ukweli, kuna matunda, serikali imefanya kazi.
Sisi kama wakaaji wa Gichugu na Njukiini at large tunafurahia sana kwa kupata lami ya kwanza kutoka dunia ilipoanza, na tunashukuru sana mheshimiwa wetu wa hapa Gichugu Robert Gichimu Githinji pamoja na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta juu wamejikakamua mpaka tukapata hii barabara. Kwa hivyo tunashukuru na tutasaidika sana kama wakaaji wa hapa Njukiini, juu tulikuwa na mashinda mingi ya kupeleka vitu zetu, mazao yetu kwa soko, kutokea tukienda hospitali. Tuko na shule mbili ziko hapa, wazazi wakipeleka watoto shule kama hapa Bishop Gitari anapata shinda mingi sana, lakini tunajua kutoka saa hii hatutakuwa na shinda yoyote kuhusu barabara hii ya main.
So tumefurahia sana kwa wenye wote wameungana kutuletea hii barabara. Mimi kama kijana mmoja wa hii area naomba sana contractor, vijana wa hapa hawana kazi. Kama anaweza tu kumbali vijana wenye watapatikana, akihitaji 10 achukue hapa asituletee wageni, ili nasi hata sisi tupate kitu kidogo kutoka kwa tax yenye tunalipanga, na vijana wa hapa wasaidike, na at least tuone by the end of the day tumesaidika na njia na tayari mfuko yetu iko sawa.
Kwanza ni kushukuru national government ikiongozwa na our president Uhuru Kenyatta na wenye wametushikilia kule national government, Mheshimiwa Gichimu tuko naye hapa, na wote waliosaidia hii njia ipatikane huku Gichugu. La pili ni kuuliza watu wa Njukini, juu kazi imeanza, si vile tulikuwa nasema itaanza. Wote wako na pipes ya za maji kwa njia, tafadhalini muondoe kabla njia ifike pale mmeziweka. La pili, tumeongea na site engineer na tumejadiliana naye na tumesikizana, vijana wetu wa Njukini lazima wajumuizwe pale kazi inatakikana. So vijana wetu wajitahidi, na ni vizuri tumeongea tena na yeye, amesema raw materials ukiwa ni pale mnajua mara mwiko Njukini, ni vizuri msikizane na yeye ili tu raw material mingi za zenye zinataka kutengeneza hii njia zitoke huko Njukini, watu wetu wapate pesa na wapate kitu kwa mfuko. Kwa hiyo machache twashukuru na twashukuru national government ikiongozwa na president wetu.
Kwanza ngari ĩngĩrega gũcoka thutha, ndĩmĩgucanagia ĩgathiĩ kũrĩa ĩgũthiĩ.
Ũgĩtwarithagia ngari ta kariko rĩ.
Nyamũ nĩ ĩthiĩ kũrĩa ĩgũthiĩ. Ĩkwaga gũgũthithio ĩkwo atĩa?
Koguo tuga angĩkorwo mũtĩ waku kana rũgiri rwaku rũngĩbutwo na rwĩ barabara ĩ, ndũgatinde ũgĩka thĩna, ndũkuge atĩ ũkombecĩtwo tondũ nĩka.